A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji wa Mizan mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo na ambayo ni taarifa mpya kabisa ambayo imetoka leo ni kwamba wanajeshi 70 wa Israel wameuliwa, vifaru, ndege zisizokuwa na rubani na ndege zenye rubani kadhaa nazo pia zimeangushwa, matingatinga 4, vifaru 28 vimepigwa, na wanajeshi wa Israel wako katika hali mbaya sana katika uwanja wa vita baina ya Israel na Lebanon. Na kadhalika tunayo taarifa kuwa Israeli imetwangwa kwa makombora zaidi ya 50 katika muda usiozidi dakika moja. Na vile vile wanajeshi wa Yemen wameshambulia vile vile Israel kwa mafanikio makubwa kwa makombora ya ballistic. Hali ni ngumu kwa upande wa Israel kwa hivi sasa, ingawa ni na jeshi kubwa lililo bora na vifaa bora na msaada mkubwa kutoka nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani, lakini hali ni ngumu kwa hivi sasa na wamo katika dhiki wakitakiwa kutoa ardhi wanazozikalia kwa mabavu za Palestine. Kama ilivyo fikra za baadhi ya watu kwamba kwa vile Israel ni nchi kubwa kwa maana ya kuwa inalindwa na wakubwa na inapewa kila suhula za kuendesha vita na kuwezesha kuua watu wasiokuwa na hatia, lakini Waislamu tunaambiwa na Qur'ani tukufu kwamba wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, wala msilegee wala tahzanu, wala msihuzunike, wa antumul a'launa, kwani nyinyi ndio wa juu, nyinyi ndio wa juu, nyinyi ndio washindi, nyinyi ndio mwenye mafunzo bora, nyinyi ndio wenye dini bora, ikiwa kweli mtaiamini dini hiyo na kufuata mafundisho yake. Habari zilizotufikia hivi punde zaidi zinasema zaidi ya wanajeshi 70 wa Israeli wameangamizwa na maskari na maafisa zaidi ya 600 wamejeruhiwa katika shambulio la ardhini la jeshi la utawala wa Israel huko Lebanon. Wapiganaji wa harakati ya mapambano ya Kiislamu wa Hizbullah wa Lebanon wameharibu vifaru 28 vya Merkava, tingatinga 4, gari la kivita na ndege kadhaa zisizo na rubani na zenye rubani. Ripoti zinasema kuwa jeshi la utawala ghasibu wa Israeli limepata hasara kubwa katika vita vya ardhini huko Lebanon. Taarifa zaidi zinasema kuwa wanajeshi wengi wengine wamejeruhiwa huku baadhi yao wakiwa mahututi. Wakati wa makabiliano yaliyofuatia mashambulizi ya kivita ya Hizbullah, kuna udhibiti mkali uliowekwa na jeshi la Israel karibu na eneo yalipojiri mapigano hayo. Wakati huo huo, wapiganaji wa Hizbullah wa Lebanon wameshambulia kwa makombora kadhaa viwanja vya ndege vya Ben Gurion na Ramat David katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Wazayuni yaliyopachikwa jina bandia la Israel. Siku ya Jumanne, Oktoba 22, 2024, Hizbullah iliweka rekodi ya kutekeleza operesheni ya 39 katika muda wa siku moja kulenga ngome, vikosi, shabaha, zana za kivita, vitongoji na kambi za utawala wa Kizayuni katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israel kusini mwa Lebanon. Hii ni pamoja na kuwa tunazo baadhi ya picha zinazoonyesha kwamba vifaru vinaungua moto na wanajeshi kadhaa na miili ya wanajeshi kadhaa imesambaa pembeni ya vifaru hivyo, lakini kutokana na sheria za YouTube inakuwa ni vigumu kuweza kuzipata picha hizo katika YouTube. Lakini wale ambao ni watazamaji wa Mizan, ni wana Mizan, watakwenda kuangalia picha hizo katika ukurasa wetu wa WhatsApp, ambapo tutaweka baadhi ya picha ili wana Mizan waweze kushuhudia nini kilichotokezea huko. Wakati huo huo, jeshi la utawala wa Kizayuni limetangaza kuwa maeneo ya Aljalil ya kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni yamepigwa kwa makombora 50 katika kipindi cha dakika 2, huku mifumo ya ulinzi inayojigamba kuwa nayo Israel ikishindwa kutungua makombora hayo. Televisheni ya Al-Alam imetangaza habari hiyo mnamo siku ya Alhamisi Oktoba 24, 2024 na kusema kuwa zaidi ya makombora 50 yamevurumishwa kutokea Lebanon Na kupiga maeneo ya Al-Khalil kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina la bandia la Israel, na kwamba utawala wa Kizayuni umeweza kutungua baadhi tu ya makombora hayo. Wakati huo huo, redio ya utawala wa Kizayuni imenukuu matamshi ya afisa mmoja wa kijeshi wa Israel akikiri kwamba kwa mara ya kwanza tangu vianze vita kati yao na Hizbullah, harakati hiyo ya mapambano ya Kiislamu imeshambulia maeneo ya Al-Khalili kwa zaidi ya makombora 50 katika kipindi kifupi sana cha dakika 2 tu. Chanzo hicho cha habari cha Kizayuni kimekiri kwamba Wazayuni wanne wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Utawala wa Kizayuni unachuja mno habari zinazohusiana na kipigo inavyopata kutoka kwa wanamapambano wa Kiislamu. Hakuna chombo chochote cha habari cha Israel kinachoruhusiwa kutangaza habari yoyote ile bila kwanza kupitia kwenye mchujo mkali wa jeshi la utawala wa Kizayuni. Kabla ya hapo pia duru za Kizayuni zilikuwa zimetangaza kwamba ving'ora vya hatari vilisikika mapema alfajiri ya kuamkia siku Alhamisi, vikilia mfululizo katika maeneo 17 tofauti ya ardhi za Palestine zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Ving'ora hivyo vimelia kutokana na wimbi la makombora ya Hizbullah yaliyokuwa yanamiminika kwenye maeneo tofauti yanayokaliwa na Wazayuni. Hapo kabla, mnamo siku ya Jumatano, Oktoba 23, vikosi vya jeshi vya Yemen vimesema kwamba vilifanikiwa kuipiga kambi ya kijeshi ya Israeli kwa kombora la hypersonic. Taarifa ya harakati ya Ansarullah ya Yemen iliyotolewa mapema siku ya Jumanne Oktoba 22 ilisema kuwa kombora hilo lilipiga kambi ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni wa Israel mashariki mwa eneo linalokaliwa kwa mabavu la Yafo. Msemaji wa jeshi la Yemen, Brigadier General Yahya Saree, amesema kuwa kombora hilo la ballistic ya hypersonic limeipiga shabaha iliyokusudiwa kwa mafanikio makubwa na kuvuka mifumo yote ya ulinzi wa anga inayokuwa ikisifiwa sana inayotengenezwa na Israel na ile inayotoka Marekani. Amesema vikosi vya jeshi vya ulinzi vya Yemen vimetekeleza operesheni hiyo katika kuonyesha mshikamano wa kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Palestine na Lebanon na katika kuunga mkono mapambano hayo ya haki ya kudai uhuru wa taifa lao na ukombozi wa Al-Quds Sharif inayokaliwa kwa mabavu na genge la Mazayuni. Msemaji wa jeshi la Yemen amesema kuwa vikosi vya ulinzi vya Yemen vitaendelea kufanya operesheni za kijeshi dhidi ya utawala wa Israel hadi uvamizi utakapokomeshwa, mizingiro na mauaji ya kaumu ya Gaza kukomeshwa, majeshi vamizi kuondoka na mashambulizi dhidi ya Lebanon yatakapositishwa kwa ukamilifu. Wakati huo huo, kuendelea vita vya ukanda wa Gaza kumeanika wazi zaidi udhaifu wa jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel katika medani ya vita. Baada ya kuanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa, watawala wa Kizayuni wa Israel na jeshi la utawala huo wamekuwa wakihalalisha vitendo vyao vya jinai za kinyama dhidi ya raia wasio na hatia wala ulinzi wa Palestina ili kufidia kushindwa na udhaifu wao katika vita vya Gaza. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala haramu wa Israeli, amedai kuwa vita vya Gaza vitaendelea hadi harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas itakapoangamizwa kabisa, jambo ambalo ni sawa na ndoto za mlevi. Kupenda vita Wazayuni kumekuwa na taathira mbaya za kiuchumi na kiusalama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestina, jambo ambalo hata viongozi wa utawala huo wenyewe wanakiri. Utayari wa vikosi vya mukawama na mashambulizi yao makubwa yamelishangaza sana jeshi la Israeli na hivyo kudhihirisha wazi udhaifu wake katika nyanja tofauti. Katika hali hiyo, vita vimebadilika kuwa jinamizi la kutisha kwa jeshi la Kizayuni, na mara nyingi vikosi vya jeshi hilo vinakataa kuendelea na vita katika vita vya ukanda wa Gaza. Magonjwa ya akili na hofu ya vita, mizozo kati ya askari wa kawaida na makamanda wao, na kutokuwa tayari vikosi vya akiba kushiriki kwenye mstari wa mbele katika medani ya vita huko Gaza ni baadhi tu ya matokeo ya vita vya utawala wa Kizayuni. Jeshi la Kizayuni licha ya kupata uungaji mkono pande zote wa silaha na fedha kutoka Marekani katika miezi ya hivi karibuni, lakini halijaweza kuzuia mafanikio ya makundi ya mukawama ya Palestine. Na mbali na hayo, maandamano katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Palestine dhidi ya Netanyahu yanazidi kupamba moto. Upande mwingine wa vita vya Gaza Unadhihirisha uwezo mkubwa wa vikosi vya mukawama katika kutekeleza operesheni kubwa dhidi ya Israel na kulenga vituo vya kijeshi na kijasusi vya utawala huo, jambo ambalo limefichua uongo wa Wazayuni na ngano zao za kudai kuwa eti Israel ina jeshi ambalo haliwezi kushindwa katika medani ya vita. Ubora unaosifiwa uko wapi wa jeshi la Israel katika kipindi ambacho hadi sasa ni zaidi ya mwaka mmoja linapambana na wanamukawama wa Gaza Hamas, ambao hawana ndege, silaha za kisasa wala njia ya kupewa msaada, hawana vifaru wala satellite kama njia ya taarifa za kiintelijensia. Lakini hadi sasa Israeli imeshindwa kupata mafanikio ya namna yoyote, ukiachilia mbali kuvunja majengo na kuua kina mama na watoto. Wako wapi mateka ambao Israeli imewapata katika safari yao ya kuua watu Gaza kwa kisingizio cha kukombolewa kwa mateka wao? Mapambano yanayoendelea hivi sasa kati ya majeshi ya Israeli yanapambana na nani kama sio wanamukawama wa Hamas ambao Netanyahu alijigamba kuwa watakwisha katika muda usiozidi wiki mbili. Lakini leo ni zaidi ya mwaka mmoja ambapo majeshi ya Israeli yanateketea, na huku majeshi ya Israeli yakiwateketeza wa Palestina, kuwaangamiza kwa pamoja kwa nia ya kupora na kuchukua ardhi yao, na kama nyingine ardhi zilizochukuliwa za Palestina kubatizwa jina la Israeli. Jeshi la Kizayuni linakabiliwa na matokeo mabaya ya vita vya ukanda wa Gaza kadiri kwamba vikosi vya jeshi la utawala huo vinakabiliwa na mgogoro mkubwa vitani. Udhaifu wa askari jeshi sambamba na mafanikio ya operation za makundi ya mukawama katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu za Israel umedhihirisha pakubwa kudhoofika kwa Wazayuni. Katika hali hiyo, vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni navyo vimelazimika kukiri kuhusu udhaifu wa jeshi hilo na kutoweza kwake kukabiliana na maadui zake katika medani ya vita. Picha unazotazama katika kioo chako ni baadhi tu ya wanajeshi wa Israel ambao wanaonekana wakiwa katika hali ya uchovu mkubwa na waliokata tamaa, huku wakishindana na kikundi kidogo tu cha wanamukawama wa Hamas ambao matawuti wa dunia nzima wamewazingira ili ndugu zao Waislamu na wale wapenda haki wote duniani wasiweze kuwafikishia msaada wa kiutu wala wa kijeshi. Noam Amir, ripota wa kanali ya 14 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni, amekiri katika ripoti yake kwamba idadi ya ndege ambazo jeshi la anga la utawala huo ilizitungua siku ya Jumanne, Oktoba 22 kwa ajili ya kutafuta na kufuatilia ndege isiyo na rubani iliyorushwa kutoka Lebanon haina kifani, na kuwa hilo linaonyesha wazi kutokuwa tayari kwa jeshi hilo kuendelea na vita. Redio ya utawala wa Kizayuni pia imenukuu chanzo cha kijeshi cha utawala huo ghasibu kikisema kuwa mabaki ya ndege hiyo isiyo na rubani iliyorushwa kutoka Lebanon bado hayajapatikana hadi sasa. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni pia imeripoti kuwa askari 15 wa utawala huo kutoka kikosi cha askari wa miavuli ambao walishiriki katika vita vya ukanda wa Gaza wameitwa kurejea vitani, lakini wamekataa kufanya hivyo. Taathira ya vita vya Gaza imedhihirisha zaidi udhaifu mkubwa wa jeshi la utawala wa Kizayuni katika nyanja mbalimbali. Askari wengi wa Kizayuni hawataki kuendelea na vita, nao makamanda wao pia wamekiri mara kadhaa kuhusu udhaifu wa vikosi vyao katika uwanja wa vita. Kuendelea vita vya Gaza kumedhihirisha upande mwingine wa mgogoro ambao unalisumbua jeshi la Israel, ambao umewaathiri wanajeshi wake na kushindwa kujinasua katika hali ya vita vinavyoendelea, kwani hakuna mafanikio ya moja kwa moja ambayo Israeli ilidhani kuwa itakuwa ni wepesi, lakini badala yake imekuwa ni mwiba mgumu unaofanya majeshi ya Israeli kuteketea kinyume na matarajio waliokuwa nayo. Hizi ndio taarifa ambazo zimejiri na hasa zile zilizotokea leo tarehe 22, 23, 24 na leo tarehe 25, ambapo Israel imepokea kichapo cha kutosha kabisa kwa kupigwa na majeshi ya Yemen, kwa kupigwa na majeshi ya wanamukawama wa Hizbullah, ambapo vifaru kadhaa vimeangamizwa na kuteketezwa pale Wazayuni Wanapokuwa wakijaribu kutaka kuingia katika ardhi ya Libnani kwa miguu ili kuteka maeneo hayo, lakini wote wameteketezwa na zaidi ya 600 wameangamizwa katika hali ambayo wengi wao ni majeruhi, wengine ni mahututi na wengine ni maiti ambazo zimechukuliwa na wenyewe wamepeleka wanakukujua wenyewe. Hii ndio hali ya mapambano ambayo inaendelea huko Palestine na katika Lubnan, na hakuna cha kuongeza zaidi ya kuona tu kwamba Israel si kama vile ilivyokuwa tukielezwa kwamba ndio taifa kubwa lenye intelijensia kubwa kuliko zote duniani. Kuna baadhi ya wataalamu wanasema jeshi la Israel ni jeshi bora zaidi katika majeshi duniani, ikiwa inashika nafasi ya 17. Lakini jeshi linaloshika nafasi ya 17 linashindana na watu ambao wamezingirwa au wamefungwa, kama vile watu wamo gerezani Ukonga, na hawana mlango wa kutoka gerezani isipokuwa mlango mmoja, na mlango huo umekaliwa na Mazayuni Mayahudi, wazuie kwamba wasipate msaada wa silaha, wasipate msaada wa chakula, wala wasipate msaada wa dawa, na wafe kwa yote hayo. Lakini wao wanapata msaada wa silaha na chakula na kila kitu. Wanaweza kwenda kuwapiga kwa helikopta, kwa vifaru na kwa kutumia kila aina ya zana. Lakini pia imeongezeka zana nyingine kubwa zaidi ambayo ni kuwanyima chakula na maji. Basi wengi katika watoto wa Gaza wanakufa kwa kukosa chakula na maji. Lakini bado Israeli imefanya mwaka mzima kupigana na kikundi hicho, na mpaka hivi leo tunapozungumza hawajaweza kufanya chochote, hawajafanikiwa kuwamaliza Hamas, na Hamas bado wapo na wataendelea kuwepo maadamu wanachopigania ni haki. Palestine wanataka uhuru wa nchi yao, ni haki yao. Waislamu wanataka Tahrirul Quds, ukombozi wa msikiti mtakatifu wa Jerusalem. Hili ni kadhia ya Waislamu wote dunia nzima. Kwa Israel na Marekani wa vyovyote watakavyofanya, hawana njia ya kuweza kuzuia madai hayo yasiwepo. Waislamu wa leo wataweza kuyapigania na wajao watayapigania. Tusisahau kusoma Suratul Fil kama tunavyoagizana na kukumbushana kila siku katika vipindi vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.